Zungumzia safari yangu ya mwaka 1968, mambo niliyoyapata. Nilitoka zangu hapa, alikuja ndugu yangu mmoja anaitwa Jairos kwa jina. Jina lingine la kiutani anaitwa Hamisi Ulaya. Yeye ni dereva. Alifika hapa IRINGA akanambia, rafiki yangu, twende zetu Zambia. Nikamwambia twende. Tukaondoka mpaka sehemu moja Tunduma. Tulipofika Tunduma akanambia, bwana sasa wewe bwana wewe mwenzangu passport huna. Sasa vuka ngambo, na mpaka wenyewe ni kama geti tu. Yaani ukivuka ngambo hivi basi uko Zambia, ukirudi tena mguu kidogo dakika hiyo hiyo uko Tanzania. Basi mimi nikavuka nikawa upande wa Zambia kwenye ile geti. Nikawa mbele kidogo. Ya kama hizo taratibu zake pale za passport na nini, akanikuta mbele, akanichukua. Tukaondoka tukapita sehemu, kuna sehemu moja inaitwa sehemu inaitwa Kanona. Mahali hapo yule jamaa ikawa gari yake imeharibika. Ikabidi asimamishe gari pale, na mimi ananiambia nibakie pale kwenye ile gari. Yeye anakwenda kuchukua mshahara wake kwanza kule Zambia ambako alikuwa akifanya kazi kwanza kabla hajaacha kuingia kwenye kazi hii ambayo ya gari hii. Nikamwambia nenda. Kwa bahati tulipokuwa tunakuja njiani tulikuwa tumeokota kifurushi fulani kilikuwa na maharage. Basi nikaona leo saa hizi mwenzangu hayupo kenda Zambia, wacha mimi nitayarishe maharage nipike alafu ni tupate chakula. Nikachukua lile gerekeni, lile magerekeni ya kutafuta maji. Sehemu hiyo ilikuwa ina chemchem. Hata mimi kwa kuwa mgeni nikawa nakwenda tu namna haraka haraka. Kumbe kuna sehemu fulani kuna shimo ambalo walifanya kama emergency. Pana zile tope za mtelezo zile zinaitwa nini, kama vile mfano Dodoma, wanasema Dodoma manake zilidodomea ng'ombe kwa ile tope ya namna ile. Basi pale ilikuwepo sehemu hiyo, lakini kwa bahati walikuwa wameweka miti fulani kama emergency, labda bahati mbaya mtu iweze kumsaidia. Kwa hiyo walitenga miti namna kwa kuipanga namna hii. Hata mimi ninapokuja kule sijui habari hizi, lakini Wakalamba wale wenyeji walikuwa wananiona huyu jamaa kwenda huko, sijui kama atarudi salama. Basi mimi katika kwenda kwa bahati nafika pale ndio nimeshafika sehemu hiyo, sijui wala miti haionekani. Basi mara nilisikia huu mguu wa kulia umeshazama kama upepo. Ikafika hapa kwenye paja hapa. Kwa bahati sasa ile mkono huu wa kushoto ukawa umeshika ule mti. Na kama sio ule mti nilikuwa nimepotea moja kwa moja na mimi. Ningekuwa nimepotea hapo. Basi nikashika ule mti nikawa napumzika pale kwanza. Namna nafikiria namna Mwenyezi Mungu namna alivyoniokoa. Pale najitoa naangalia mguu utafikiri mlenda gani nilipaka. Kutoka pale nikateka ile maji yangu sikuacha, nikateka na getini nikarudi. Nikatayarisha maharage tukapika kila kitu. Kesho yake jioni yake jamaa akaja, nikamweleza habari hizi. Akanambia mimi ningejua na wewe umeshaondoka umerudi Dar es Salaam. Nikamwambia lo, kumbe kifo hicho ningekufa vibaya sana. Yaani wewe ulipoondoka ukajua na mimi huku nimeondoka, nilijua utakuwa umeondoka. Basi kutoka hapo tumerudi zetu tumefika mpaka IRINGA. Kutoka IRINGA tumefika IRINGA sehemu moja ya Mikumi, kulikuwa barabara imeharibika. Baada ya kuharibika tukawa tumekaa foleni, magari yote yamekaa foleni sehemu moja inaitwa Msimba. Tukawa tunavuka lile daraja, ilikuwa daraja lile limekatika, mpaka wakaja jamaa wakatenga kwa emergency mara moja, tukavuka. Tukafika mpaka Dar es Salaam. Tumefika Dar es Salaam, yeye mwenzangu mwenyeji alikuwa amepanga Idrisa Street, na mimi nikawa sina mali. Nilikuwa nimekaa kaa tu namna tu, lakini ya mradi ndo mgeni. Basi baadaye katika ukakaa kwa kuwa na ujuzi wa kazi zangu, nikawa mtu akiniita nampigia rangi napata chochote. Nikahamia mimi Tandika na nitemeke kwa Maganga, sehemu moja inaitwa Njaro kwa Maganga. Wale wenyeji sasa wanajua nikisema Njaro wanafahamu, maana pana kilabu fulani ya pombe pale wanaitaka Njaro Njaro. Basi na mimi nikawa bi mkubwa wangu shangazi yangu ana nyumba pale kwa Maganga, na mimi ndo nikawa nikajihifadhi pale.
Sasa siku moja nikakutana na binti moja anaitwa Hadija binti Hatibu, kabila yake Mdigo. Anakaa pale wapi? Anakaa Chang'ombe Unubini. Na nyumba anayekaa wanakaa na mzee mmoja sasa hivi amekuwa marehemu, alikuwa akiitwa mzee Mohamed Nyama. Kwa pale Tandika kwa Njaro walikuwa wanamfahamu, alikuwa na kilabu pale Njaro. Na alikuwa na mke wake mwenye wanamuita Mama Fupi. Basi yule bibi yule Bi Hadija yule Hadija binti Hatibu nilikuwa na uhusiano nayo. Baada ya uhusiano ule akawa ananiambia mimi na hamu ya kupata mtoto. Aliponiambia habari na hamu ya kupata mtoto, na mimi nikamwambia hata mimi vile vile sina mtoto, kwanza sijaoa. Basi vema. Basi akawa amekwenda sehemu moja Buguruni, kuna bikizee mmoja wanamuita Bi Mwema. Yeye matatizo ya mama wakiwa wajawazito, yeye huwa anawasaidia alhamdulillah kwa nguvu za Allah, yeye peke yake tu. Basi ikawa kakamwendea akamwambia basi uje na mwenzi wako ambaye mnataka kupata huyo mtoto. Akanichukua mimi siku iliyofuatia, tukaenda wote mpaka Buguruni na yule bikizee yule Bi Mwema tukamkuta, tukamwamkua vizuri. Kwa hiyo na tiba ikaanza. Baada ya tiba kuendelea, kwa kweli yule binti akapata mtoto, tukapata mtoto. Mtoto wa kiume, huyo mtoto wa kuhota, maana yake watoto wa kupata kwa madawa huwa kuna lugha huwa inasema kwamba mtoto huyu wa kuhota. Basi yule mtoto kwa kuwa alimpata akiwa alijifungulia kule kule Temeke na Unubi cha ng'ombe kule anakokaa. Nilikuwa sikai naye mimi rasmi. Basi kaka nikashughulika mimi mambo ya mabeseni, taulo, poda kama mtoto wangu kwamba nimefurahi kazaliwa. Baada ya muda kidogo 40 kwisha, yule binti akatoka na yule mtoto akaenda Buguruni, akaenda kamkabidhi bwana mmoja hivi. Na jina wakampa, wakasema jina lako wewe utakuwa unaitwa Dewa. Sasa hii mambo ya Dewa sijui Kizalamu, sijui yule bwana alikuwa Mzalamu, sijui akaambia Dewa. Mimi nikamwambia vipi wewe? Anasema mtoto sio wako. Na mimi kwa kuwa lofa sina kazi nikajua bwana tabia inaijua mimi. Naijua mimi, yani anaegemea kule kwenye kipato basi na mimi nikadharau. Na vile sina kazi ndo kabisa nikaona hivyo hivyo. Bahati nzuri nikapata kazi makao makuu ya polisi, kazi ya messenger. Nikapewa, nikapata na baskeli. Nikawa natembea nagawa barua Dar es Salaam pale katika ofisi za Dar es Salaam zote nilikuwa nikipita pita mimi nagawa barua kutumia baskeli. Basi mara alipo yule siku moja yule bwana kumbe ananifahamu mimi kwamba huyu mtu ni kwao Iringa, ni hao wa yeye. Sasa yule mtoto wakati mtu akimsabai alikuwa anambusu kama vile ishara kwa sisi kwa huku Iringa tunasema akumnonera inonera, anabusu. Yule bwana akashangaa, mbona watoto wangu mimi hao niliokuwa nao hapa hawana tabia hii, na huyu tabia si ya Iringa hii. Akamwambia yule bibi, wewe Bi Hadija, bwana huyu mtoto bwana mpeleke kwa baba yake bwana. Huyu bwana usimdhulumu mtoto wake. Mimi mtoto wangu hana tabia kama hii. Ikawa yule akaondoka kule. Kuondoka kule na mimi na kazi, akaja kunibembeza. Basi bwana baba watoto wangu, tulee huyu mtoto, yaliyokwisha yamepita, sijui tugange mengine. Nikamwambia haya, hamna wasiwasi. Sasa nikawa nimemweka kabisa ndani sasa kama vile mke, sio kwanza, maana kwanza ilikuwa yeye anakaa kwingine. Sasa akawa ndani kabisa kupika na kupakua. Nimeishi naye mle, mimi nafanya kazi polisi. Na namlea na yule mtoto naye, maana napanda naye basikeli, natembea naye tu, baba mwanangu, tunaendelea. Akapata ujauzito tena. Baada ya ujauzito huu wa pili huu, kama una miezi 6 au 7, akaniomba, bwana mimi naona kuomba mtoto nende nikajifungulie Morogoro kwa mamangu mdogo. Maana yule mama yake mzazi walikuwa wamekosana naye muda mrefu sana, anasema yeye alimwacha akiwa bado mdogo. Akawa yule mama yani yuko kwenye nchi za nje nje huko, maana nchi gani, maana nchi gani, kama ujana. Kwa hiyo hakumlea, amelelewa na mamake wa Morogoro. Kwa hiyo nakwenda kujifungulia. Nikamwambia sawa, nikamsindikiza mimi nikamchukua mpaka Kariakoo kwenye mabasi yanayokwenda Morogoro, nikamwacha pale.
Mimi nikarudi zangu Mkutemeko Maganga. Baada ya siku mbili tatu namuona yuko kule kule kwetu, lakini sio kwangu, yuko nyumba fulani wanauzauza pombe na bwana mmoja hivi wanauza pombe. Nikamwambia wewe vipi, mbona uko hapa? Hakujibu, akaonesha kama mtu ambaye tuligombana naye sijui mwezi mzima. Nikamshangaa na vile kwa kuwa hakuwa mke, sikupeleka posa wala hawanjui. Hata nikisema ning'ang'anie hapa anaweza kuniambia bwana unanifuata bwana vipi, mbona wewe sikujui? Basi nikajua makosa yangu, kwa sikumuoa, ningekuwa nimepeleka posa haijambo, ingeonekana ninayo nafasi ya kumdai. Ila tu nikamwambia yule bwana yule, kuna kijana mmoja alikuwa naye pale anaitwa Ali. Na kijana huyo kazi yake pale kupika pika pombe na wakina mama pale Njaro na kusafisha safisha mapipa pale na kuuzauza pombe. Basi na yule bibi ndo akawa kamweka pale wanauza pombe za kienyeji, kangara za kutia kwenye chupa. Basi mimi nikamwambia yule bwana, bwana we vipi bwana, huyu binti mimi naishi naye hapa nyumbani muda mrefu na wewe unafahamu, na sasa hivi ana uzito karibu miezi 7 au zaidi, na wewe umempokea wala usituki, humuulizi, umekaa naye. Je, akijifungua huyo mtoto utasema mtoto wa kwako?